Ndio, habari za wakati huu tena, na leo tunakutana tena kwa mara nyingine tena kwenye Consulting Desk ama dawati la ushauri, na kama nilivyosema hapo kwenye video iliyotangulia kwamba katika dawati la ushauri ninawalenga zaidi vijana kuanzia kwenye umri wa miaka 15 kwenda mpaka 25, lakini pia hata wewe ambaye uko zaidi ya hapo pia unaweza wa kuangalia. Nina uhakika maongezi ambayo ninafanya yanaweza kuwa pia na faida kubwa sana kwako. Sasa leo natamani kuweza kuzungumzia mambo makubwa matatu ambayo natamani ningeweza kuelekezwa, kuongozwa na kuyafanya nikiwa na umri wa miaka 15. Kwa sababu naamini kama ningeweza kuyafahamu haya mambo nikiwa na umri huo, leo ninaamini ningekuwa na tofauti kubwa sana. Simaanishi kwamba nimechelewa. Wanasema it's never too late to learn something new. Sijachelewa. Lakini unavyoanza mapema zaidi unakuwa ni bora zaidi. Ninaamini ningekuwa juu zaidi. Sasa kwa wale ambao tumeshapita katika njia fulani tukaona kuna sehemu fulani tumekosea na vitu kama hivyo, tuna wajibu, tuna jukumu la kuangalia nyuma na kuweza kuelekeza wale ambao wanatuelekeza, na ndicho ninachokifanya katika siku ya leo. Kwa hiyo haya mambo makubwa ambayo ningeweza kutamani kuyafahamu umri wa miaka 15, cha kwanza ni kufungua na kuendesha biashara. Natamani kuna mtu angenielekeza, angeniambia umuhimu wa kufungua na kuendesha biashara. Nitakuja kukupa sababu kwa nini ninadhani hili jambo lina muhimu sana, ningelisikia nikiwa na umri wa miaka 15. Lakini jambo la pili ni kujifunza kutokea kwenye vitabu. Umuhimu wa kujifunza kutoka kwenye kitabu. Actually mimi nilikuwa napenda kusoma, lakini sikuwa nina ule msukumo. Kwa hiyo licha ya kupenda na mnajua kabisa kulivyokuwa kuna ugumu kwenye kusoma kitabu, ilikuwa ni rahisi kuwa distracted, kuchanganywa na mambo mengine yanayoendelea, nikajikuta kitabu nimekiweka pembeni. Lakini labda kama ningekuwa nimeshapewa msukumo wa kujifunza kutoka kwenye vitabu, basi ningeendelea kuweka kipaumbele zaidi kwenye kujifunza kutoka kwenye vitabu, na naamini ningekuwa kwenye nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo hilo pia nitalizungumzia kifupi, umuhimu kwamba kwa nini nadhani ingekuwa ni vizuri kama ningepata mtu wa kunisisitizia nikiwa na umri wa miaka 15 kwa nataka kusoma vitabu. Lakini jambo la tatu ni kujifunza kujijenga kupitia changamoto za kwenye biashara. Wako watu kadhaa ambao nimeshawashauri vijana mostly. Wengi wamekuja nimewashauri kwenye swala la biashara, wakakubali, wakaanza kufanya, lakini muda mchache baadaye wanakuja na kuambia, da bro, nilianza kufuata ushauri wako, lakini sasa changamoto, nimekosa capital, changamoto wenzangu hawataki ku participate, nimepata hiki, naenda shuleni, niko hivi na hivi. Kwa mwisho wa siku anakuta anaacha njiani, basi mnaendaenda baadaye unaona ameamua kupotelea huko anakopotelea. Sasa nimeona kuna haja pia kuja kuongelea kwamba kuna umuhimu gani wa kuweza kuyaangalia vizuri hayo matatizo unayokutana nayo, na ukiangalia katika mtazamo sahihi, basi kwako inakuwa ni asset tunasema. Sasa kabla sijaanza kwenda kuielezea haya mambo matatu, ningetamani kukukumbusha ikiwa bado hauja subscribe kwenye hii channel yangu, basi ningekusihi uweze kusubscribe. Lengo ni kwamba uanze kupata notification pale ambapo napokuwa natoa mafunzo mapya. Lakini pia kama una kijana ambaye ameshaanza kumiliki simu, anamiliki kompyuta, tafadhali na kusisitiza mwambie aanze kufuatilia hii program, kwa sababu nitakuwa nikishare vitu ambavyo ninaamini ni muhimu sana akapata kuisikia. Ila pia usisahau kwenye kulike hii video, kuna alama ya kulike video hapo chini. Ikitokea umependa ujumbe, tafadhali nisaidie kulike, lakini pia usisite kuweza kushare na watu ambao unaamini wanatakiwa wasikilize haya mafundisho. Sasa twende moja kwa moja. Jambo la kwanza nilikwambia kwamba natamani ningeweza kushauriwa nikiwa na umri wa miaka 15 kwenye mambo ya ufunguaji na uendeshaji wa biashara. Iko hivi. Kwa sasa hivi ama niseme kwa mimi nikiwa na umri huu wa miaka 15 sikuwa ninaelewa vizuri mtu anaposema uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha ni nini? Sasa nitakuja kuandaa somo siku nyingine ili kuweza kuchimba kiundani na kujadiliana vizuri uhuru wa kifedha una maana gani, lakini kiufupi tu tafakari.
Unaonaje wazazi wako ama babu na bibi? Je, unadhani wanapata huduma vizuri ya kifedha? Unadhani wanapata huduma vizuri za kiafya? Unadhani changamoto iko wapi? Na ukiangalia majority ya mababu zetu na mabibi zetu wanapofikia ule umri wa kuanza kustaafu, wengi wanapata shida, wanaumwa, anatakiwa katibiwe kila siku, mzigo unaanza kuja kwa watoto, mnajikuta sasa na ninyi maisha yanashindwa kwenda mbele kwa sababu inabidi ugawanye kipato chako. Kila siku uanze kumtibia baba, leo anaumwa hichi, kesho anaumwa hichi, na ambiwe usiambiwe, kuna umri ukifika lazima vitu vinaanza kufeli. Lakini hauwezi ukamwacha mzee kwamba bwana umezeeka ndio maana unaumwa. Lazima uanze kutibia. Lakini sasa unawezaje kuwa unafuatilia? Ni lazima uwe vizuri kifedha. Sasa unakuta point yangu ni kwamba inawezekana kama babu na bibi wangekuwa walishafunzwa vizuri katika ujana wao, wakaanza kujipanga vizuri kifedha, inafika mahala hawana haja ya kuanza kuangalia watoto ama wajukuu waje kuwatunza kipindi cha ugonjwa wao. Unakuta tayari wana vyanzo vya kipato ambavyo licha ya wao kutokufanya kazi, lakini bado vyenyewe vinaendelea kugenerate income, tunasema vinaleta vyanzo vya fedha, na wanavitumia hivyo kwa ajili ya kujitibia, wanatumia hivyo kwa ajili pia ya kuwasaidia watoto ambao wanahitaji msaada na wajukuu pia. Sasa kwa lugha labda hiyo rahisi, hicho ndicho ninachokielezea kama uhuru wa kifedha. Na kutoka kwenye hiyo story tunakuja kuona kwamba hakuna mtu ambaye atachagua kutokuwa na uhuru wa kifedha hapo baadaye. Ingawaje huku mwanzoni ni rahisi watu kutokuona baadaye kwamba bwana kuna umuhimu gani wa kuwa na uhuru wa kifedha hapo baadaye. Ila ukitambua kwamba piga ua, hakuna maisha mazuri bila kuwa na uhuru wa kifedha baadaye, basi utatilia maanani na kufanya maamuzi sahihi huko mbele. Sasa uhuru wa kifedha kwangu mimi naona unaanza kujengwa kwenye msingi wa biashara. Na ninaamini mtoto anapoanza kupewa elimu ya kuendesha biashara akiwa na umri wa miaka 15, hata kabla, nadhani wako watu ambao, na actually nadhani wengi ambao wamefanikiwa sana. Nilijaribu kufanya research siku moja, nilipitia articles nyingi sana. Nikamsoma Bwana Warren Buffett, nikamsoma Jeff Bezos, nikamsoma tajiri mwingine kutoka Ulaya anajiita Richard Branson, nilimsoma na mwingine actually wengi tu. Wengi inavyosemekana actually kulingana na articles, kwa sababu hata pia siwezi kuziamini kama ni za kweli ama la, lakini kwa kulingana na articles nyingi ambazo nimesoma kwenye mtandao, wengi walianza biashara wakiwa na umri wa miaka 9. Kwa mfano Warren Buffett alianza akiwa na miaka 9 na ameanza kumiliki hisa. Wasiomfahamu Warren Buffett ni mwekezaji maarufu kwenye mambo ya hisa. Ameanza kumiliki hisa yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 11. Richard Branson pia naye anasema ameanza biashara zake akiwa na umri wa miaka 9 pia nadhani. Na biashara maarufu sasa hapo nazungumzia kwa upande wa Marekani na Ulaya. Biashara maarufu ambazo walikuwa wanafanya sana hao watoto kulikuwa kuna kupiga viatu, brush, mtu anatoka zake kwa kazini, mtu anakuja anambrushia viatu, na nadhani ile ilikuwa inafanywa zaidi na watu wa Afrika mostly. Ila kwa wazungu wengi nadhani ilikuwa ni uuzaji wa magazeti. Kwa unakuta mtoto anaanza kuuza magazeti kama Jeff Bezos ameanza na biashara ya kuuza magazeti, baadaye alafu akaanza kuendelea. Richard pia Branson, nadhani Richard Branson nimeshamzungumzia, nadhani pia naye alikuwa ameanza pia kwenye magazeti pia. Hii inaonekana ilikuwa biashara inafanywa na watoto wengi sana walivyokuwa wakianza. Ila kwa hiyo wengi walikuwa wanaonekana walianza biashara mapema, wametusua, yaani imefika pointi wamejifunza kuwa wafanyabiashara na wameimarika wakiwa na umri mdogo. Wamefanya makosa mengi, wamejiimarika vizuri, imefika mahala sasa vitu vinaanza kukaa vyenyewe kwenye mstari. Kuna hapa pia nikajifunza kutoka kwenye hizo makala kwamba kuna umuhimu wa watoto wa umri wa kuanzia hiyo miaka ya 10, mimi miaka 15, kwa sababu kwa mimi naona ndipo ambapo labda ningekuwa najielewa vizuri, na nadhani miaka 15 nilikuwa namaliza darasa la 7. Yes, na kwa kukumbuka hivyo. Kwa hiyo nafikiria labda kwa umri huo ningekuwa najielewa kuanza kufanya biashara. Kwa natamani mtu angeniambia bwana, fungua biashara. Na kama ambavyo nimeongea hapo awali kwamba uzuri wa kuanza kufungua biashara ama kuanza kujifunza kuhusu biashara katika umri huo na kuiendesha, unakufundisha tabia ya fedha.
Fedha ina tabia fulani ambapo kama usipokaa ukaisoma vizuri uweze kuielewa. Watu wengi wanaweza wakasema bwana, unajua mambo ya fedha, sasa unajua kuna expenses, kuna income, the difference na vitu kama hivyo. Ingekuwa ni rahisi kihivyo, watu wasinge spend miaka 3 kusomea accounting of money. Watu wanaspendi miaka 3 kwa sababu kuna kitu fulani kuhusu fedha ambapo usipokitilia maanani you will lose it. Watu wasinge spend muda wao mrefu kwenda kusoma mambo ya financial management. Ni kwa sababu fedha ni sensitive, yani kuna vitu fulani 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 hivi lazima uvifahamu ili kuweza kwenda nao vizuri. Sasa wale ambao wanajua tayari siri za fedha, they are winning, wanafaidika vibaya sana kutoka kwenye tabia ya fedha. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, unaanza kujua mapema tabia ya fedha. Lakini pia zaidi ya kujua tabia ya fedha, ni vizuri mtoto huyu wa miaka 15 akaanza kujua namna ya kutengeneza thamani mapema. Kwa Kiingereza ama kwa lugha ya kibiashara wanasema in creating value. Aanze ku create value akiwa mdogo kiasi hicho, na aanze kujenga hiyo attitude kwamba I have to deliver something on the table. I have to deliver some value in the society. Lakini wengi kama mimi sikumbuki umri huo wa miaka 5 kwamba nilikuwa nawaza I have to deliver any value kwenye society, sikumbuki. Nimeanza kuwaza haya mambo nadhani tayari nimeshaanza kuingia chuo. Nadhani nilikuwa nimeshaanza kwenda VCCT pale, na pale VCCT kulikuwa kuna vikao fulani nakumbuka tulikuwa tunaita Soul Breakfast. Tulikuwa tunakaribisha waongeaji kutoka sehemu mbalimbali, kwa kidogo wakaanza kuamsha amsha fikra. Kabla hapo sio kwamba nilikuwa sisikii kabisa, unasikia lakini unaona kabisa ya bwana, mambo haya yanihusu, yanahusu wafanya biashara, yanahusu kina Mo Dewji, yanahusu sijui kina Dangote, mimi halinihusu hili. Hiyo ndio mentality ambayo nilikuwa nayo hapa kabla. Lakini baadaye nakuja kuona hapana, nilipaswa kuwa nayajua haya mambo. Ningeatilia maanani, ningejifunza, na sasa hivi maisha yangu yawezekana yangekuwa hapa. Sasa ni muda wa sisi kuanza kukuelekeza wewe ambaye bado una nafasi ya kuanza kujifunza. Kwa hiyo unaanza kujifunza mapema namna ya kutengeneza thamani na kuipa kwenye jamii, na wanakuambia you don't chase success if you want to be successful. You don't chase success but rather become a person of value. Huu ni msemo ambao umesemwa na the late Dr. Myles Munroe kwamba, na sio tu yeye, watu wengi tu wameongea kwamba unajua, kwenye maisha watu wanajisahau, wanafukuzia fedha sana, ila wanasahau kwamba unapofukuzia fedha, mwisho wa siku fedha inakuwa inakucontrol wewe ambao unaifuata hiyo fedha. Ndio mwisho wa siku mpaka unajikuta unapata mpaka rushwa, unaua hata kuua inapobidi ili tu uweze kupata fedha. Lakini kumbe badala yake ukianza ku create value, fedha itaanza kukufuata wewe, watu wataanza kuja kukulipa ili wapate hiyo huduma ambayo wewe unaitoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama kijana, kama mtoto, ukaanza kujifunza mapema how to deliver value, namna ya kutoa service ama product. Nitakupa idea moja ambayo mimi nadhani ni rahisi zaidi cha kufanya ukiwa umeshaanza kufanya biashara. Lakini faida ya tatu, huu ni muda mzuri sana wa majaribio na kufanya makosa. Kumbuka ukianza ukiwa na umri wako kama wa miaka 15, mara nyingi ama tuseme tu kwa kikawaida kwa mazingira ya nyumbani, huwa tunaishi nyumbani hata kama unasoma boarding, mara nyingi kutoka boarding ukirudi nyumbani unakaa nyumbani. Huwa tunakaa nyumbani mpaka nadhani umri hata wa miaka 20 mpaka 25. Mara nyingi baada ya kwenda chuoni, unapograduate chuo pale ndo watu sasa mara nyingi wakisha graduate wanaanza kutafuta sehemu za kukaa ambao ni nje na nyumbani. Ila kabla ya hapo mara nyingi unakaa nyumbani. Sasa kumbuka, unapokaa nyumbani haulipi rent, haulipi umeme, haulipi maji. Hivi vitu ndivyo huwa vinaweka changamoto kubwa sana kwa mtu ambaye ameshamaliza chuo na anataka aanze biashara. Unataka ufanye biashara, unataka ulipe kodi wakati huo, unataka ulipe umeme wakati huo huo, una majukumu kibao. Huwa vinavuta sana watu vichwa. Mwisho wa siku mtu anakuja kuona hapana, ngoja niajiriwe kwanza nipata hela, nikishapata hela ndio nianze kuingia kwenye biashara. Akianza kuajiriwa anajikuta muda wote unaingia kazini. Muda ambao anaachiliwa ni muda ambao amechoka, anatakiwa aende kupumzika ili asubuhi amke arudi kazini tena. Unajikuta umeshajitia loki kwenye maisha mengine, na ndicho hata mimi kilichonikuta katika nyakati fulani, hadi baadaye niliposema hapana, natakiwa nianze kubadilisha maisha.
Nikaanza kuforce force force ili kuweza kubadilisha maisha. Lakini kwa wewe ambaye uko kuanzia kwenye umri wa miaka 15 mpaka 25 bado unaishi kwa mzazi, nafasi yako ni nzuri. Hii leo ni nafasi yako ni nzuri ya kuanza kujaribu biashara. Fanya makosa, hata ukifanya makosa kiasi gani na ikiwezekana, ili nikupe siri, mzazi ana uwezo hata wa kukubaka. Ikitokea umeagiza viatu labda hata vya 100,000, imepotea 100,000, ukimwambia mzee, mzee ana uwezo wa kukuinject 100,000 nyingine pale. Kwa hiyo hii ni faida ambayo unaweza ukaipata mapema. Lakini faida nyingine ya tatu ni kuanza mapema zaidi. Hii nimeshaiongea point kifupi. Nimesema kwamba nilikuwa najizungumzia mimi kwamba sio kwamba mimi nimechelewa ninaposema kwamba uanze ukiwa na miaka 15, sijachelewa. It's never too late to learn. Lakini unavyoanza mapema zaidi unafaidika zaidi. The earlier you start the better. Na kupitia accumulation effect, kwa unajikuta value ukianza kuijenga ukiwa na miaka 15, ukifika miaka 25, miaka 10 baadaye, value yako itakuwa ni tofauti na yule mtu ambaye anaanza kujenga value akiwa na miaka 25. Kwa hiyo unapoanza mapema zaidi unakuwa una chance ya kukua zaidi na una uwanja mpana sana wa kujifunza. Huyu mwenye miaka 25 majukumu yanaanza kuja taratibu, anaanza kujikuta baadhi ya mambo anayakataa ili aweze kuwa comfortable. Na faida ya nne, na nitaishia hapa, baada hapo nitakupa mfano mmoja mdogo. Faida ya nne, mimi naamini biashara ni management. Hata leo ukienda sijui kwenye Coca-Cola, ukienda McDonald's, hizi nazungumzia zile brandi kubwa ambazo zinaonekana kuwa massive na successful. Ambacho kinasababisha biashara inaonekana iko superior ni yule mtu mmoja, bwana CEO ambaye yuko in charge. Yule akivuruga huku chini, haijalishi watu mko vizuri kiasi gani, hamwezi kwenda vizuri. Na ndio maana ma CEO wengi wanalipwa mshahara mkubwa sana ukikompea na watu wa chini. Kwa nini? Kwa sababu yule ndo anaweka kichwa, ambaye anaweka direction ya kampuni. Ingawa simaanishi kwamba huko chini hawana kazi, hapana, wana kazi, lakini bila kuwa na direction ambayo iko definite haiwezi kufika popote. Umeona? Sasa vivyo hivyo, na hii nikiunganisha na hiyo pointi ya nyuma kuhusu namna ya kufanya majaribio na makosa, ni kwamba ukianza mapema biashara yako unaanza kujijengea character mpya ambayo inahusu mazingira ya ujasiriamali, mazingira ya biashara, na yale matatizo na changamoto ambazo unakuwa unayapitia yakiwa yanakujenga, yanakupa attitude fulani, ambapo hiyo attitude ndio asset yako, ndio mali yako ya wewe kama mfanyabiashara. Manake nirudie tena kusema kwamba biashara ni mfanyabiashara. Yaani wewe ukiwa na kitu ambacho hakieleweki, biashara yako haiwezi kusimama, haiwezi kusimama. Hata leo ukienda ukapewa Coca-Cola pamoja na brand yake kubwa, ukaambiwa bwana, leo wewe ndio CEO, miaka hata mwaka unaweza usiishe, kampuni inaweza ikavurugika. Lakini ukichukuliwa ukiwa umeiva vizuri, ukiwa hata kwenye kampuni gani ambayo inakaribia kufa, utashangaa kampuni inaibuka. Na hapa ndipo unapotokea msemo kwamba hata ikitokea leo hawa watu wenye biashara kubwa zote wakatolewa kwenye biashara zao, wakanyang'anywa pesa zikasambazwa duniani kote, baada ya muda mchache utajikuta wale wachache waliokuwa na biashara, biashara zote zimesharudi na pesa zote zimerudi kwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu it's not about what you get, it's about who you become, it's about who you are, how much have you built yourself. Sasa hicho ilikuwa ni kipengele cha kwanza cha kwamba kwa nini ni jambo jema kwa wewe ukiwa na umri wa kuanzia miaka 15 ukajifunza namna ya kufungua na kuendesha biashara. Na sasa nikupe pia mfano kwenye kufungua na kuendesha biashara, sio lazima ukaanza kwa kwenda TRA na BRELA na wapi, hapana. Lakini cha msingi kuanza kujishughulisha kwenye zile transactions, kwenye kuuza na kununua. Umeona? Lakini ukianza pia kujishughulisha na mambo ya kwenda BRELA mapema ni faida zaidi, kwa sababu pia biashara bila kufuata taratibu za serikali huwezi kufika mbali. Wako watu wengi kwa mfano wanakimbia TRA sana, lakini sasa madhara yake inafika pointi wanashindwa kukua, kwa sababu akikua anaogopa atagundulika na serikali. Akigundulika na serikali ataulizwa kwa nini hujalipa kodi kwa miaka 10 iliyopita, tulipe, tunakutia jela.
Kwa mwisho wa siku watu wengi wanafanya biashara kwa wasiwasi na vitu kama hivyo. Mnashangaa jamani, mbona Watanzania hatufiki mbali? Kwani biashara zetu ziko hapa? Kumbe wengi ambao wana nafasi za kufika huko juu wanakimbia serikali. Sasa nisiongee sana kwenye hilo eneo, nikupe tu mfano mmoja. Nilikuahidi kwamba nikupa mfano mmoja. Mfano rahisi kwa wewe mwenye umri wa miaka 15 ambacho unaweza ukafanya ni fikiria biashara yoyote ambayo sio lazima wewe ukawa mtengenezaji, kwa sababu najua unatakiwa uende shule, unatakiwa usaidie nyumbani, ila unachoweza ukafanya ni kitu ambacho kina involve kununua na kuuza. Kwa hiyo wewe value ambayo unaiongeza hapa katikati iwe ni value ya kudistribute, ya kusambaza. Kwa mfano ununuaji wa vitenge na kuuza, ununuaji wa vyombo vya nyumbani na kuuza, ununuaji wa unaweza ukafikiria kitu kingine chochote, hata nguo, viatu na vitu kama hivyo, vitu ambavyo sio lazima vikakuinvolve wewe kukaa na kuanza kufanya kazi, lakini kama una uwezo wa kukaa ukatengeneza kitu, labda unashona ama unatengeneza viatu ama nini, kwako ni faida kubwa sana, kubwa sana. Tafuta tu mtu ambaye anaweza akakuongoza, alafu mkaenda mbele. Na mimi pia nitaendelea kupatikana kwa ajili ya kukushauri ikitokea umehitaji. Sasa hilo lilikuwa neno la kwanza. Neno la pili nilizungumza kwamba natamani ningeshauriwa sana kwenye kujifunza kutoka kwenye vitabu. Sasa kwa nini vitabu? Cha kwanza, inapokuja kwenye swala la kupata ushauri ama kutoa comment kama ninavyofanya mimi. Mimi sijasomea mambo ya biashara, sijasomea uwekezaji, sijasomea accounting, lakini nina uwezo wa kucomment kwenye mambo ya fedha, nina uwezo wa kucomment kwenye mambo ya biashara kulingana na vile ambavyo mimi naona nimefanyaje, nimeelimika kwa sababu nimesoma katika vitabu na vitu kama hivyo. Lakini taarifa yangu haiwezi ikawa as accurate as taarifa yangu haiwezi ikawa na usahihi wa 500% kama yule ambaye amejiwekeza kwenye eneo hilo muda mrefu akisomea eneo hilo na kulifanyia kazi. Sasa uzuri wa kusoma kitabu ni kwamba vitabu vyote, sijui kama kuna kitabu ambacho kinaandikwa na mtu ambaye hahusiki. Mimi siwezi nikaandika sasa hivi kitabu cha uwekezaji wa kwenye hisa kwamba how to invest kwenye stock kama sina experience kwenye hilo eneo, siwezi. Lakini kwenye kuongelea, of course, na uwezo wa kuongelea kama sasa hivi kwa sababu nimesoma vitabu na nahisi nimeelewa. Siwezi nikaanza kuandika sasa hivi kitabu how to make sales, how to market, lakini nimesoma vitabu vya marketing na nahisi na naona nimekuwa aware, yani ninajua marketing ni nini, lakini siwezi nikakaa sehemu nikaandika kitabu kwa sababu kitabu kinataka details. Kwa vitabu vingi sasa huwa vinaandikwa na watu wenye experience. Kwa mfano naweza kukuonyesha hapa. Kuna kitabu kwa mfano kama hichi, The Intelligent Investor. Huyu Bwana Graham, Bwana Benjamin Graham amefanya kazi ya uwekezaji. I mean, yeye mwenyewe amekuwa investor. Ameendesha pia wanaita investment fund, kitu kama hicho. Lakini pia mtu kama Warren Buffett pia naye mwekezaji maarufu pia ameandika pia vitabu vyake. Bwana Seth Godin tumetoka kusoma kitabu chake cha This is Marketing, ni marketer by profession. Brian Tracy ameandika kitabu chake cha Sales, ni amekuwa sales expert kwa muda mrefu. Yeye kama yeye amekuwa na kampuni zake, lakini pia amekuwa amefanya kazi kama yeye. Bwana Zig Ziglar ameandika kwenye vitabu vyake How to Make Sales, na pia alikuwa ni selling person. Umeona? Kwa hiyo wengi wanaoandika katika maeneo hayo ni watu ambao ni expert. Kwa hiyo unapopata kitabu kwa kisoma unakuta kimepangiliwa. Sasa sio wote wanakuwa expert katika maeneo hayo. Wako watu wengine kama Les Brown. Les Brown sidhani kama amekuwa expert katika maeneo mengi, lakini ni mtu ambaye amestudy watu wengine kwa muda mrefu. Wako watu kama kina Napoleon Hill. Napoleon Hill kwa mfano kwenye Think and Grow Rich, kitabu chake hicho, yeye amesema wazi kabisa mwanzoni ametumia muda mwingi sana kuwastudy watu ambao wamefanikiwa maishani, na akawauliza, akawafanyia survey, akawafanyia research kuweza kujua wanaishije ishije maisha yao, wao wana mawazo gani, halafu akayacombine yale mawazo ndo akatengeneza kitabu kinaitwa Think and Grow Rich, kwa sababu ni maoni ya watu ambao wamefanikiwa na yeye anaona wamefanikiwa kwa njia za haki, sio kwa njia za wiziwizi. Kwa hiyo unakuta kama sio kitabu kimeandikwa na expert, basi kimeandikwa kwa kupitia survey ama research ambayo inatambulika. Yes, kwa hiyo umuhimu wa kwanza wa kusoma kwenye vitabu ni kwamba unapata tunasema juice ile ambayo iko pure, ambayo iko close to pure. Sasa si kila kitabu ambacho kinafaa, na ndo umuhimu wa kupata mtu ambaye anakuongoza unakuja hapa, kwamba ukibahatika ukapata mtu ambaye anakushauri vitabu vya kusoma, basi kwako inakuwa ni njema. Ikitokea una changamoto hiyo, basi ni jukumu lako kupambana kuhakikisha kwamba unatafuta vitabu sahihi vya kusoma, kwa sababu pia vitabu viko vingi sana, na ukikaa vibaya unaweza kujikuta unasoma kitu ambacho hukupaswa kusoma. Kwa hiyo fanya juhudi. Napenda mstari mmoja, actually hauhusiki na discussion, lakini Mungu kuna sehemu alikuja kuambia wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wanajiuliza sasa Mungu akituacha sisi tutampataje? Mungu akamwambia, Bwana, mkinitafuta kwa moyo mtanipata. Yaani ninyi wala msihangaike tu kusema Bwana tutajuaje uko wapi na nini na nini. Ninyi ikifika point mkaanza kunitafuta kwa moyo wote mtanipata. Na naamini hicho pia kimewekwa pia kwenye mioyo yetu kwamba ikifika mahala yule mtu ambaye alikuumba akakupa na purpose akaona sasa unatafuta jambo fulani kwa moyo, anakupatia. Sasa twende kwenye yes, sasa twende zaidi ya hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni faida ya kwanza kwamba usomaji wa vitabu unakupatia juice, lakini cha pili, usomaji wa vitabu ni traditional method, kwa sababu sasa hivi ndio tuna digital equipment, mambo si tablet, computer na vitu kama hivyo. Ila risk ya kutumia digital stuff ni kwamba ziko very destructive, zina uwezo wa kukutoa. Mambo ya ads zimekuwa nyingi, notification imeingia WhatsApp, Instagram, unajikuta unaangalia huku na huku, ama YouTube, ghafla video fulani imetoka nzuri na picha nzuri pale ya mtu, unajikuta umeshaenda kuangalia. Kwa hiyo ni destructive. Na inasemekana kama kuna kitabu kimoja tumekisoma, sikumbuki kilikuwa kinaitwaje, kwenye mwezi wa 6 hivi, kimesema kabisa kwamba vitu kama YouTube ama Facebook, baada ya kuona kwamba vinafanya kazi katika staili fulani vya marketing, wakaamua kabisa kuanza kutengeneza zile content wao wanaita engineering. Wamefanya kabisa engineering of the content kuzifanya ziwe destructive, yani zikuvute uwe unaangalia pale masaa 12. Ya kwa hiyo usipokuwa makini ni rahisi ukajikuta umeanza kuwa unavutika huko. Faida nyingine ni kwamba usomaji wa vitabu unasaidia kushape attitude ama kuitengeneza attitude yako mapema. Nilizungumza pale mwanzoni kwenye faida ya kujifunza kuendesha biashara, nikasema kwamba unapata muda wa kufanya majaribio na kufanya makosa, yanatengeneza attitude. Sasa iko hivi, kama attitude yako haijasimama vizuri, matatizo yatakuvunja, matatizo yatakukatisha tamaa, matatizo yatakuvuruga. Lakini ukiwa una attitude nzuri ambayo imeimarika, una uwezo wa kupitia kwenye dhoruba kali, na mwisho wa siku hiyo dhoruba ikawa ndiyo upgrade yako. Sawa? Na kwa nini nasema ni upgrade yako? Mimi ninaamini hichi kwamba mafanikio yoyote katika ulimwengu huu hayaji kwa sababu unafanya vizuri sana. Labda nitoe mfano. Mimi naamini Usain Bolt. Usain Bolt hajashinda zile mbio zake nyingi ama kuweka rekodi mpya kwa sababu alikuwa anakimbia kwa kasi zaidi. Siamini hicho kitu, kwa sababu sidhani kama kasi yake labda ilikuwa ni tofauti na mwanzo, labda sijui nisemaje, lakini nitalielezea vizuri, ngoja tuendelee. Nilifuatilia pia hata historia ya Usain Bolt toka kabla hajafanikiwa na mpaka baada ya kufanikiwa. Of course alikuwa ndio mwanzoni wakati anaanza alikuwa labda hana confidence kwa sababu kulikuwa kuna wakimbiaji zaidi yake na walikuwa wanakimbia wanamuacha nyuma, akawa anakata tamaa. Of course alikuja akadharauliwa kipindi fulani, akapata hasira, akaamua kutrain. Na moja kati ya training video ambazo alikuja kuzionyesha ni kwamba alianza kuvaa nadhani hapa shingoni na mikononi mkanda fulani ambao nyuma umefungwa kwenye tairi, ile rim ya tairi, sio tairi kama tairi. Unakuta rim wameziweka hata mbili ama tatu, anakimbia nazo. Sasa kufunga rim nyuma unazivuta haimaanishi kwamba ndo zinakufundisha uwe na kasi zaidi, ila zinakufundisha endurance, zinakufundisha how to endure pain as you go in the process. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini huyu mtu anashinda hizi mbio kwa Kwa sababu ameweza kujitrain kuendure ile exhaustion. Unavyoanza kuchoka, na wanasema always giving up always starts here, kwamba akili inaanza kuconvince kwamba bwana, umechoka, una kiu, una pumzi bwana, hebu simama. Kwa once your brain has decided kwamba akili yako inapoamua kusema kwamba bwana, sasa imetosha, ndipo ambapo unapo give up. Na moja kati ya vielelezo vya hii ni ya kweli ni kwa sababu unaweza ukachoka kiasi hicho, lakini ukisikia sauti ya mbwa hapo nyuma unaweza kujikuta umepata energy ghafla ukaendelea kukimbia. Ama unaweza kuangalia hata wale wanaofanya boxing, anaweza akawa amechoka, anarusha ngumi kwa kichovu, lakini akiona yule opponent wake anataka kuanguka, mara nyingi wengi anapata energy pale pale ya ghafla, unashangaa ametoa wapi energy za kumshambulia mwenzake. Kwa hiyo always huwa inaanza hapa, giving up, alafu ndio mwili unafuata. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwamba training ya endurance inakuwa iko hapa na mwili pia una train how to endure. Ukiweza kuendure na kumove through pain, through struggle, through problems, through challenges, ukafika mwisho, that is exactly how victory comes. Otherwise, kila mmoja ana uwezo wa kuwa the best kama issue ni kufanya tu vizuri, ni kufanya tu vizuri. Kila mmoja ana uwezo wa kufinish vizuri, lakini always problems zinapoanza kuja pale ndipo watu wanaanza kutofautiana. Huyu hapa anasema no, I cannot handle this. Huyu anasema no, this is enough. Huyu anasema hapana, this is too much. No, this is not for me. Ila yule ambaye ana uwezo wa kuendure mpaka mwisho ndiye anaipata taji. Na naomba nimalizie tu kwa kusema kwamba conclusion ya yote hii ni kuweza kukutengeneza hasa kifikra. Ndio maana wanasema your mindset is the key, ama education is the key. Na education ambayo inatumika hapa sio education ya ile unaopata shuleni. Ile shuleni tunaita formal education ama arranged education. Na real education, kulingana na wataalamu wachache ambao nimewasikiza mitandaoni, wanasema maana ya education is to bring forth, is to discover your abilities, your talents na kuweza kuzibring forth ili kuweza kuzaa matunda. Sasa na the only way you can bring forth the inner of you, your abilities, your potential, inalala hapa. Hapa ndipo kwenye ufunguo. Kwa utakapoweza kuanza kusoma vitabu, ukapata watu wakakukochi vizuri, ukapata nafasi ya kuhudhuria semina vizuri, basi una uhakika wa kufanya vizuri katika maisha yako ya baadaye. Lakini ningekusisitiza, una miaka 15 leo ama mpaka 25, huu ni muda wako mzuri wa kuanza kujenga. Naomba nisiongee sana, nitakuja kuongea mambo mengine katika session inayokuja. Nikukumbushe tena, subscribe kwenye video kama hujasubscribe bado, ama kama una kijana ama binti ambaye ameanza kumiliki kompyuta ama simu na ana YouTube, mwambie aache kufuatilia program za ajabu ajabu, afuatilie hii program na ninaamini atajifunza na maisha yake yatakuwa mazuri hapo baadaye. Nikushukuru na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.